La kwanza niwashukuru sana, niwashukuru kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi. Mnakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Samia alipita hapa, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10. Yako mambo ambayo mliyasema na mlihitaji yatatuliwe. La kwanza, wakati Mheshimiwa Rais anapita hapa, mlizungumza swala la taa za barabarani, na Mheshimiwa Rais aliagiza taa zile zifungwe mapema na haraka iwezekanavyo. Nayo furaha kuona leo tunafanya mkutano hapa, taa za barabarani zimefungwa, na nataka niwahakikisheni ndugu zangu wana Katoro, sio mwisho kufunga hizi taa hapa tulipoishia. Tutafunga taa zote mpaka mwisho wa mji wetu upande huu, na upande huu mji wetu utapata taa zote, na baadaye tutaanza katikati ya miji ili wananchi wetu waweze kupata umeme wa uhakika. La pili, mlieleza changamoto ya maji. Mheshimiwa mbunge wetu amelieleza vizuri, pamoja na DC amelisema vizuri. Maji yanakuja, zile kilomita zilizokuwa zimebakia kwa sababu ya mkandarasi kutokuleta mabomba kwa kilomita 2, ndani ya mwezi huu mabomba yanaletwa. Tunataka maji yapatikane si chini ya kuanzia mwezi wa 9 mwishoni, kuanzia mwezi wa 10, ili wananchi wa Katoro waweze kupata maji safi na salama, waondokane na kero ambazo wamekuwa nazo kwa muda mrefu. La tatu, mlieleza kero ya barabara yetu. Mheshimiwa Msukuma amesema, mbunge wetu amesema, na wabunge wengine amesema. Kwa kweli Katoro sio Katoro ya miaka ile. Nilipita hapa mwaka 2008. Nyinyi mnafahamu tulikuwa na uchaguzi mdogo, tulimchagua dada yetu Lorensia Bukwimba. Nadhani wengi mnakumbuka. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Katoro ile sio Katoro ya sasa. Katoro ile ilikuwa ni sawa na kijiji, lakini Katoro ya sasa ni sawasawa na eneo ambalo linakwenda kwa manispaa, sio halmashauri ya mji peke yake. Nakubaliana na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge kwamba RCC ijayo tuanze mchakato wa kuandika pepa ili tupendekeze mji wetu wa Katoro uweze kugraduate kwa sehemu ya mji, na sasa twende kwenye hatua ya kwanza kuwa na halmashauri yetu, kwa sababu watu ni wengi, uchumi ni mkubwa, na Mheshimiwa Rais ametuletea miundombinu ya kutosha. Unapokuwa na barabara, unapokuwa na maji, unapokuwa umejengewa hospitali ya wilaya, maana yake unazo sifa za kuanza safari ya kuwa na halmashauri ya mji wetu wa Geita. Swala barabara zetu za mji mlieleza hapa, ziko barabara nyingi. Mwaka jana mliomba nadhani bilioni kadhaa. Mheshimiwa Rais alileta fedha, tumeanza na kilomita chache za rami, tumejenga rami. Mheshimiwa DC juzi alikuja na Mwenge, wameweza kuifungua barabara, lakini nataka niwahakikisheni mwaka huu tumetenga bilioni 1 nyingine, tunakuja kujenga kwa kiwango cha rami ili wananchi wa Katoro waweze kupata uhakika wa barabara nzuri za rami. Hatua tunayoifanya ya kudumu ni kuweka andiko. Nimeshamwelekeza meneja wa TANROADS na mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya barabara, aandike andiko tujue gharama za barabara zote, twende kwa waziri wa fedha, twende kwa waziri wa ujenzi, ili barabara zote tuzijenge kwa kiwango cha rami ili wananchi waweze kupiga hatua za kimaendeleo. Nyinyi nataka niwahakikishieni ndugu zangu wana Katoro, mna viongozi wazuri sana. Mimi mnafahamu nimekuwa kiongozi muda mrefu, tangu 2006 nimekuwa mkuu wa wilaya Lindi, 2009 nimekuwa katibu mkuu wa umoja wa vijana nchi nzima, nimekuwa mkuu wa mkoa, nimekuwa mshauri wa rais Ikulu. Kwa hiyo nataka niwahakikisheni, katika mkoa wenye viongozi wazuri, katika mkoa wenye viongozi wanaojituma ni katika mkoa wetu wa Geita. Wabunge tunawaona hapa wana uchungu wa maendeleo ya nchi yetu na wanachukizwa na mtu anayekuja kutaka kuwadanganya wanageita. Ndio maana wakaamua kwa dhamira yao ya dhati kufanya mikutano kila jimbo kuhakikisha yale ambayo yalitengenezwa ya uongo yaweze kuondolewa kwa nguvu zao wenyewe. Na nataka niwahakikisheni ndugu zangu, haya yaliyosema ya bandari yote ni sahihi, yote ni sahihi. Nendeni mkasome ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2021 inayozungumzia bandari. Bandari yetu kwa utafiti wa Benki ya Dunia. Maana wakati mwingine wanakuja hapa wanaongea maneno peke yake, hawafanyi utafiti. Na ndio maana Mheshimiwa Dr. Msukuma, na mimi nakuunga mkono, wewe ni msomi kweli kweli.
Kwa sababu unaongea kwa data. Nendeni mkasome ile ripoti. Ile ripoti ya Benki ya Dunia ilifanya utafiti dunia nzima. Katika bandari yetu ya Dar es Salaam ilikuwa ni bandari ya 361 kati ya bandari 367 duniani. Maana yake tulikuwa wa sita kufika mwisho. Ripoti ya mwaka 2022 ya Benki ya Dunia, bandari yetu ya Dar es Salaam, ilikuwa ya 361, zilikuwa zimeongezeka bandari zingine na kufika bandari 387. Maana yake ni nini? Ufanisi ni mdogo, tunahitaji maarifa ya ziada kuhakikisha bandari yetu inaleta ufanisi. Tunaye kiongozi, tunaye rais ana uchungu na maendeleo ya taifa letu. Tunaye kiongozi, tunaye rais ana huruma ya dhati na Watanzania. Tunaye kiongozi, tunaye rais ana mapenzi ya kweli na wananchi wa mkoa wa Geita. Ndugu zangu tusidanganyike. Ndugu zangu tusidanganyike. Nyinyi mnafahamu hayati Magufuli wakati anachaguliwa mwaka 2015 awamu ya kwanza ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa msaidizi wa Rais Kikwete nikishughulika na siasa. Aliulizwa swali moja, ni nani atakusaidia? Hayati Magufuli, umefanya kazi nzuri za barabara, tulikuweka kwenye maji, kwenye mifugo na uvuvi, ulifanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja, miaka miwili, mpaka ulijua samaki wote. Lakini kipindi cha hayati Mkapa na mimi Rais Kikwete, umefanya kazi kubwa ya barabara, hujafanya kazi ya foreign affairs, maanake mambo ya nchi za nje, hujafanya kazi zinazohusu muungano. Hayati Magufuli hakupepesa macho, alisema nina uhakika na mwanamama mmoja shupavu, ana maarifa makubwa, ana uwezo mkubwa wa kuiunganisha nchi, naye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi hapa mnaona maendeleo yanayopatikana, barabara zilizoelezwa hapa, barabara yetu ya Katoro kwenda Ushirombo, usanifu umekamilika na hatua tunayokwenda kuianza ni kuanza kutafuta mkandarasi aijenge kwa kiwango cha lami. Nyinyi mnafahamu barabara yetu ya Geita imetajwa hapa kwenda mpaka Kakora, kutoka Kakora kwenda Mwanza, kwenda Dar es Salaam na pamoja na Kahama. Tayari mkandarasi kwa kipande cha kilomita 73 wako kwenye hatua za mwisho za kupata mkandarasi, na kilomita 60 tayari wanakamilisha upembuzi yakinifu, atangaze mkandarasi ili barabara yetu iweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Nawapongeza sana ndugu zangu wana Geita, mlivyoamua kuifanya halmashauri ya Geita DC iende Nzera, mlikuwa na maarifa makubwa sana. Ndio maana serikali imeanza kujenga barabara kwa kiwango cha lami kilomita 25 kutoka Nkome, na bandari inajengwa ije iunganishe na mji wetu wa Geita. Maana yake ni nini? Maana yake hoja ya kuunganisha mkoa wetu na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kufanya biashara na Kenya, kufanya biashara na Uganda kupitia Nkome, kupitia Nzera, tutaweza kuifanya kwa haraka kwa sababu mlikuwa na maarifa makubwa ya kupeleka halmashauri kule na barabara ile inajengwa kwa kiwango cha lami. Niwaombe sana ndugu zangu, tusidanganyike. Tunao viongozi wazuri, wana maarifa mapana. Na nyekundu mwanze kuleta leta sasa. Maana hizi na jana tulikuwa na shughuli ya wekundu, kwa hiyo lazima nyekundu nyekundu ziongezeke kidogo. Geita oye! Geita oye! Maana hapo watu walikuwa nadhani uamuzi ule ulikuwa uamuzi wa ovyo sana. Mtu mwenye maarifa tu anaweza kujua hiyo sababu. Mheshimiwa Msukuma alipokuwa anavuta kule na madiwani wakakubaliana kule, walilenga kwenda kufungua Afrika Mashariki kufanya biashara. Na mimi nakubaliana na wewe Mheshimiwa Msukuma, tuna mpango wa kuifanya Katoro, tuna mpango wa kuifanya Katoro iwe ni sehemu ya soko la kimataifa kwa ajili ya biashara za Afrika Mashariki na hasa nchi za Kenya, Rwanda, Burundi pamoja na DRC Congo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Katoro, msije mkadanganyika. Mheshimiwa Magesa ni miongoni mwa viongozi wazuri sana. Mimi nimefanya naye kazi. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto. Kiteto na Tanga zile zinapakana. Tulikuwa na migogoro ya wafugaji na wakulima. Lakini Mheshimiwa Magesa alikuwa na uwezo wa kutawala Kiteto na alikuwa anakuja mpaka Kilindi kuja kuwasuluhisha wananchi waliokuwepo pale. Alivyoniambia Mheshimiwa RC, pamoja na kwamba wewe ni wa Tanga, mimi ni wa Manyara, na kwenda kugombea jimbo la Busanda, nilimpa baraka zangu akagombea.
Msiombe kila mtu akawa mpiga kelele. Wengine wanatumia maarifa, wengine wanachomekea tusuti na tai kama unavyomwona Mheshimiwa Magesa na kitambi chake kizuri, mambo yanakwenda mbele. Waungeni mkono viongozi wetu, waungeni mkono waheshimiwa wabunge, kwa sababu wanapigania maendeleo ya wilaya yetu na mkoa wetu wa Geita. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, unatuongoza vyema. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeelekeza hii mikutano ni rasharasha, na ulielekeza mwaka jana kwa ushirikiano wa waheshimiwa wabunge, kila mwezi wa 7 bunge linapomalizika, wabunge wanatoka kutetea maendeleo ya mkoa wetu. Tutakuwa na mikutano ya hadhara ya kimajimbo na wabunge wote watashiriki ile mikutano. Tunataka tuweke ushirikiano ili mwananchi ambaye yuko Busanda, mbunge aliyoko Mbogwe aweze kutetea Katoro, kwa sababu Katoro atakuwa anaifahamu.